Mwaliko huu kuja kwenye uzinduzi. Niko hapa kwa niaba ya mkuu wetu wa wilaya Injinia Muragili, yupo likizo, anawapa salamu nyingi sana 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 watu wa Kititimo. Kititimo oye!
Oye.
Leo kwa wilaya yetu ya Singida ni siku ambayo tunazindua upandaji wa miti. Niweze tu kusema kuwa hali ya nchi sasa hivi hususani kwa mkoa wetu wa Singida kwenye swala la miti na utunzaji wa mazingira bado mkoa wetu bado unahesabika ni kati ya ile mikoa ambayo ni mikoa yenye jangwa. Na kama tunavyojua kwa sasa hivi mazingira yameharibika sana, na jangwa linatokana na nini? Ni kukata miti ovyo, kuchoma misitu, ujenzi holela wa nyumba. Kwa hiyo inasababisha tunakuwa tunapata mvua zisizokuwa na vipindi maalum, tunapata jangwa. Jangwa mnajua kabisa tunapata upepo ambao unaizua nyumba zetu, kila kitu kinakuwa hakiko katika mpangilio. Kwa hali hii, ndugu zangu, kwa mkoa wetu wa Singida, kila wilaya tumeambiwa tupande miti 1,500,000. Ni ushukuru sana uongozi wa shule ya Kititimo kwa nafasi hii ya kutoka kuja kuzindua hapa, na nimeambiwa hapa tutapanda miti 300. Rai yangu ninaomba sana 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 hii miti ikatunzwe. Hii miti inatusaidia sisi na pamoja na vizazi vinavyokuja. Tuondokane katika mikoa ambayo inakuwa ina jangwa, tuwe na sisi na uoto asilia. Miti hii itatusaidia vitu vingi sana. Tumepanda miti ya matunda, tutapanda miti ya mbao, tutapanda miti ya kimvuli. Hii yote ni katika kutunza mazingira. Niwaombe sana walimu, tukishirikiana na wanafunzi tuilinde hii miti. Ni waombe pia, natoa rai kwa halmashauri, kwa leo tumeanza na miti 300. Na mimi hii itakuwa ni nafasi yangu pia kuzunguka katika mashule, mataasisi, hospitali na hata katika miji ya watu tuweze kusimamia hili zoezi kwa wiki hii tulifanye. Tusiwe kila siku tunasema tunapanda miti, tunapanda miti, ije ifike kipindi hatuna sehemu ya kupanda miti. Tuwe na uoto asilia kila mahali. Kwa hiyo nitaomba ndugu zangu wa halmashauri ili zoezi liwe endelevu. Kwa leo Jumatatu tumekuja Kititimo, kesho Jumanne tuende sehemu nyingine na kesho tuende sehemu nyingine. Kwa niaba ya mkuu wa wilaya nimekuja leo kwa walimu ambao ni walezi na kuna wanafunzi na nimekutana na viongozi wengine. Katika swala la mazingira leo tumepanda miti, lakini pia tuangalie usafi. Shule yetu iko katika manispaa. Manispaa yetu ya Singida bado mazingira yake hayaridhishi. Niombe sana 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 kwa wazazi, kwa walimu, kwa viongozi, tuiweke manispaa yetu katika hali ya usafi. Sasa hivi tunataka kwenda katika jiji, lakini kuna vitu tu vidogo ambavyo vinakuwa vinatukatisha, hatujaweza kuvifikia, tunashindwa kuendelea. Kwa hiyo tunapoendelea na zoezi la kupanda miti, twende pia na zoezi la kuweza kulinda mazingira yetu ya usafi. Kwani bila usafi tunakuwa tunapata magonjwa hatarishi, magonjwa ya milipuko. Pia tunasema mkoa wetu bado tuko katika hayo mikoa ambayo inakuwa na magonjwa ya milipuko. Nitoe tena wito kwa walezi pia ambao ni walimu wetu, tuwalinde sana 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 watoto wetu. Sisi ni wazazi, sisi ni walimu. Tumekuwa tukipata sana kesi nyingi za ukatili wa kijinsia kwa watoto wetu, ukatili kwenda kwa watoto, ubakaji na ulawiti. Sisi kama walimu tuweze kuwalinda hawa watoto, na pia tunapokutana na wazazi tuwaambie walinde watoto wetu. Mkurugenzi na meza kuu yote, Sina mengi, ninawatakia kila la heri. Tunaenda tena sehemu nyingine. Nawashukuru sana.